Tupa tuweze kujifunza mahali hapa. Kichwa chetu cha somo kinasema ya kwamba mwite Mungu, yeye ndiye ana majibu ya maswali yako. Hilo ndilo neno ambalo tunalotembea nalo mahali hapa toka Jumatano, Ijumaa tuliendelea tena, leo Jumapili tunahitimisha neno letu hili. Mwite Mungu, yeye ndiye ana majibu ya maswali yako. Haleluya.
Amen.
Najua ya kwamba kila mmoja mahali hapa ndani ya moyo wake ana maswali ambayo yeye hawezi kuyajibu. Kuna maswali ambayo tunayo moyoni mwetu, mengine ambayo wake zetu hawajui, mengine ambayo waume zetu hawajui, mengine ambayo hata marafiki zetu hawajui, lakini maswali ambayo yako ndani ya mioyo yetu ambayo kila mmoja anajiuliza, hayo maswali ambayo unayo, hakuna mwingine anaye majibu ya maswali hayo isipokuwa Mungu peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaonekana kama ya kwamba vipi ndoa yangu ni lini, itakuwaje Mungu hiyo ndoa ni lini? Hayo ni namna ya maswali ambayo kuna baadhi yetu tunajiuliza. Kuna wengine wanasema ya kwamba itakuwaje ada ya watoto Bwana, itakuwaje? Hayo ni maswali ambayo watu wanajiuliza ndani ya mioyo. Wengine wanasema ya kwamba itakuwaje mwaka niweze kuoa? Itakuwaje kuhusu uchumi wangu Bwana? Itakuwaje kuhusu huduma uliyonipa? Itakuwaje kuhusu watoto hao ulionipa? Ni baadhi ya maswali ambayo kila mmoja anajiuliza ndani yake, lakini jibu analo Mungu peke yake. Tusome katika kitabu cha Yeremia 33 na mstari ule wa 3. Neno la Mungu linatuambia nini?
Tutasimama kanisa.
Yeremia 33 mstari wa 3.
Amen. Tutasoma kitabu cha Yeremia mlango wa 33 na mstari wa 3 katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Karibu tuishi maombi, nisomee hapo tu Yeremia 33, maana hiyo ni meza tofauti.
Neno la Mungu linasema, niite nami nitakujibu na kukuambia mambo makubwa yaliyofichika ambayo hujapata kuyajua.
Ndio. Ndio. Haleluya. Oh! Haleluya.
Amina.
Amina. Shangilia neno la Bwana kwa Haleluya.
Amina.
Tunasema ya kwamba mwite Mungu, yeye ndiye ana majibu ya maswali yako. Kwenye kitabu cha Yeremia kinatuambia kwamba tumuite na yeye ataitika,
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umepewa ruhusa ya kumwita Bwana. Je, unapopewa ruhusa hiyo unamwitaje? Maana hapo kuna utofauti wa uhitaji. Nakwambia Ijumaa, mtu ambaye aliyoko huko Machimbo, aliyoko hapo mtaani Kozale, unapomwita njoo Kare, rahisi ya kwamba hawezi kukusikia. Lakini unapopaza sauti, njoo fulani hapa alipo, atasikia na kuja kuitikia wito. Na hiyo ni changamoto ya Wakristo walio wengi katika kumwita Bwana. Wanaita katika hali ya ulegevu, wanaita katika hali ya kukata tamaa, wanaita katika hali ya kuchoka, huku unaona Bwana akiitika, maana bado sauti yako atakuwa hayasikii. Unamhitaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anasema ya kwamba mniite nami nitawaitika. Ita Bwana, muite Bwana, muite Bwana. Kama hajaitika, anasema ya kwamba mniite na mimi nitawajibu. Nisema ya kwamba kama hajajibu bado wewe usiache kuita.
Amina.
Hapo ndipo kuna jambo. Mungu atusaidie sana watoto wa Mungu. Maana Wakristo walio wengi wanapokuwa wanamwita Bwana, akimwita mwezi huu wa tano, kama jana Bwana anaitika, yeye anasema ya kwamba nimemwita sana, huwa ajibu, nimechoka. Wewe muite Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisema ya kwamba kama hajaitika, labda itakuwa hajasikia bado. Lakini kama akiitika, anasema ya kwamba nami nitaitika, na ni lazima aitike, maana anasema ya kwamba mkiniita nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu yale msiyoyajua. Unapomuita kwa ile ambayo ni magumu kwako, kwa yale maswali, lazima aitike, na kuitika anakuonyesha yale magumu yaliyofungwa, yaliyo siri na kuiweka hadharani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Yale yaliyo moyoni ni siri, yanazima huko, yanaumiza huko. Ndio maana tunaona ya kwamba pia Ana, tukisoma habari za Ana, Ana alikuwa na maswali ndani ya moyo wake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana alipokuwa akienda huko kunako Shilo, alikuwa na wakati mwingine hata hataki maneno, midomo inatetemeka tu, lakini maswali ndani yake, Bwana aliyopata mtoto mwanaume.
Amina.
Alienda huko mara zote, hakujali kusema ya kwamba Penina amesema nini kwake, hakujali mauzi ya Penina, ametukana namna gani, kwa maana alikuwa na maswali na maswali yanahitaji majibu. Mara zote alienda ana maswali yake mbele za Bwana, akamwambia Bwana, nahitaji mtoto, Bwana nahitaji mtoto, Bwana nahitaji mtoto. Ndio anatuambia kwamba alienda mara kwa mara, alifanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sana asingechoka?
Amina.
Kuna ya kwamba kwa maana nimeenda mwaka huu, maana Bwana ataitika, acha nikae basi. Lakini Ana alienda, na wakati alipojibiwa majibu yake aliyoyapata, ndipo Ana alishangilia, maana Bwana alimuonyesha mambo makubwa na magumu yale ambayo alikuwa hayajui.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata mchana wa leo mtu wa Mungu yuko hapa, endelee kuimarisha tena katika imani.
Amina.
Unapokuwa unaomba, kwa nini ukate tamaa? Kwa nini uzimie moyo? Kwa nini uchoke? Maana maswali ya majibu yako anayo Mungu. Lazima zimia moyo atakuwepo, lakini wewe songa mbele.
Amina.
Nikwambia habari ya kipofu nyuma Ijumaa, inasema ya kwamba kipofu alipomwona Kristo alimlilia na kumwambia, Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu. Yesu mwana wa Yanahitaji jibu.
Amina.
Pia najua wewe mtu wa Mungu unayo maswali ndani ya moyo wako yanahitaji majibu, lakini yale maneno unayoyasikia yale yasikuvunje moyo. Wewe endelea kumuita Yesu.
Amina, amina.
Yapo maneno ya moyo yako, haijalishi mume, haijalishi mke, haijalishi majirani, wandugu, jamaa na marafiki, wanainuka, wewe kuomba ya kutosha, huyo Mungu hajafanya, kwa nini iwe hivyo? Wewe songa mbele, usijali yale maneno ya pembeni, mwite Bwana. Bwana itika na kujibu maswali ya moyo wako.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwite Bwana, yeye ndiye ana majibu ya maswali yako.
Amina.
Majibu yako na majibu yangu anayo Bwana. Si kwa mganga, hapana mpendwa, si kwa waganga wa kienyeji, hawana majibu. Huku na upotofu mtupu. Wewe mwangalie Bwana aliyekuumba kwa mfano wake. Majibu yako yapo njiani, kwa ajili Mungu ya kukujibu yale yaliyokuumiza moyoni.
Amina. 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 Amina, amina.
Majibu yako ambayo Bwana amekuandalia, tena si majibu ya mazuri, hapana, ni majibu ya kufuraha. Maana anasema ya kwamba nitaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Haleluya!
Amen.
Yapo mambo makubwa magumu ambayo yajui katika maswali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yapo mambo makubwa magumu ambayo yafahamu yanakuumiza, yatakuwaje, lakini yupo Baba ametuambia kwamba tumuite.
Amina.
Yupo Baba amepatia ruhusa ya kusema kwamba mniite nami nitaitika. Kwa nini uchoke kabla Bwana hajaitika? Hapo ndiyo hatari, mtu wa Mungu. Kwa nini uchoke kama Bwana hajaitika? Ndio maana kipofu hakujali hiyo kelele, hakuchoka, aliita Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Yesu mwana wa Daudi nirehemu. Kelele namsumbua mwalimu, kelele namsumbua rabi, lakini alikuwa na swali ambayo moyo wake ilikuwa ikibeba na majibu alikuwa nayo Yesu peke yake.
Amina.
Alipoendelea kuita, aliendelea kuita, Yesu akasema ya kwamba muiteni. Sijui kama unanielewa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe nyamaza tu, lakini wale ambao wanaelewa wataendelea kuita. Ndio maana Bwana alitaka mchana wa leo upate neno hili, na uonekane ulikuwa umetimia, ulikuwa umechoka, ulikuwa unaona huna msaada mwingine, lakini yupo Bwana ambaye ataitika na kuleta mambo makubwa kwa yale yaliyo moyoni mwako. Wewe mwamini Bwana.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni ruksa. Kwa nini uchoke kumwita Bwana? Kwa nini ukate tamaa, mtu wa Mungu? Kwa nini urudi nyuma kuona ya kwamba nimesemwa sana na majirani, nimesemwa sana na mume wangu na mke wangu, nimesemwa sana na ndugu, mimi nimechoka. Kama utajibiwa usichoke. Waswahili wanasema hivi, mchimba kaburi hachoki kama hajaona mwanandani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hayo maneno ya mtaani huko nisema ya kwamba napokuwa naandaa hiyo kaburi, kama hajaona mwanandani huwa wachoki, na wale wa ulimwengu, itakuwaje wewe mtu wa Mungu uchoke?
Amina. Amina.
Itakuwaje kwako mtu ambaye unayo Roho Mtakatifu, hata mchana wa leo upate nguvu mpya tena, hata mchana wa leo uinuke tena, hata mchana wa leo utoke kwenye usingizi na kuwa macho, hata mchana wa leo umwite Bwana ili Bwana ajibu maswali ambayo yanasumbua moyo wako, maana jibu lipo ambayo Bwana amekuandalia kwako.
Amina. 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 Amina, amina, amina.
Ndipo inuka mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya. Tusome neno hili ya Yeremia.
Amen.
Soma Yeremia 29 mstari ule wa 13. 12 na 13.
Nitasoma Yeremia 29 na mstari wa 12 na 13 katika jina la Yesu Kristo. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amesema ya kwamba tunapomuita na kwenda kumuomba ataitika.
Amina.
Tunapomtafuta kwa moyo wetu wote ndipo tutamuona.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nisema ya kwamba pamoja unaenda kumuita kuomba, pamoja umefunga leo tatu, kesho umefunga moja, kesho.
Nyinyi nyamazeni, neno la Mungu alijatuambia hivyo.
Amina.
Anasema ya kwamba huku mkienda, hebu turudie hapo tuweze kuelewana vizuri. Hiyo Yeremia 29:13 nasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapo Bwana anapatia ruhusa ya kumuita. Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini uchoke? Matumaini yako ya kumuita Bwana. Wewe usizimie moyo mtu wa Mungu, usichoke, mwite Bwana. Maswali ya majibu yako anayo. Nasema ya kwamba mtaniita, nitawasikiliza, nanyi mtanitafuta na kuniona. Nisema ya kwamba unapomtafuta Bwana lazima umuone.
Amina.
Unamuona kwa njia gani? Unamuona wakati anaachilia majibu ya maswali yako.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kusema ya kwamba na Bwana anashuka kutoka mbinguni.
Hapana.
Hapana. Anasema ya kwamba mtakaponiita mtaniona. Ni pale ambapo Bwana anapoachilia yale majibu ambayo yanakusumbua muda wa siku nyingi, yale ambayo yanakunyima usingizi, ndipo unamuona Bwana. Na anasema ya kwamba mambo magumu msiyoyajua
Amina.
mtaniona, nanyi mkinitafuta mtaniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amina.
Je, unapomtafuta Bwana tunamtafuta kwa moyo wetu wote? Tunapomwita Bwana tunamwita kwa moyo wetu wote. Tunamwita kwa ulegevu, ndio maana walio wengi wetu tunachoka. Tunamwita kwa udhaifu, ndio maana walio wengi wetu wanarudi nyuma. Lakini nasema ya kwamba mniite mtaniona, mtafute kwa moyo wenu wote. Kwa hiyo katika maswali yako kuanzia leo, mtu wa Mungu, mtafute Bwana kwa moyo wako wote.
Amina. Amina.
Kwa lugha nyingine, katika hiyo hali ya kumtafuta, ongeza spidi ili uweze kumuona. Maana ya kwamba mnaponitafuta mtaniona.
Amina.
Mungu anaonekana, Mungu yupo, Mungu anatenda, Mungu anajibu.
Amina.
Wewe mwite Bwana tu. Wewe mwite Bwana, mwite Bwana, na kama bado hajaitika, wewe endelee kumuita Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye yupo mbali.
Amina.
Anakuja kuambia katika kitabu cha Zaburi 145 mstari wa 18 19, anasema ya kwamba ni taifa gani au ni Mungu ambaye aliye karibu na wale wamwitao kwa uaminifu. Katika Zaburi hiyo anasema ya kwamba Mungu yu karibu kwa wale wote wamwitao. Anasema ya kwamba Mungu hayupo mbali, yu karibu kwa watu wamwitao, wale wanaomuita kwa nini? Kwa uaminifu. Mungu yuko karibu nao.
Amina.
Kwa nini uchoke? Kwa nini uzimie tena? Kwa nini urudi nyuma? Hebu songa mbele, mwite Bwana maana majibu yako anayo. Majibu yako hayako kwa shangazi, wala kwa mjomba, wala kwa babu na bibi, wala kwa shoga. Hapana, majibu yako yako kwa Mungu. Umwite yeye ili akupatie majibu ya mahitaji yako na majibu ya maswali yako. Anayo Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hii Kumbukumbu la Torati 4:29.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 29 katika jina la Yesu Kristo. Lakini huko kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Amen.
Amina.
Fikiri hiyo tumeshakuisoma hiyo. Ndio Kumbukumbu ile 29.
4:29.
Hapana, tunataka Kumbukumbu hiyo 4:7.
Nitasoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 4 mstari wa 7 katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Haleluya.
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo? Naomba nirudie tena.
Rudia tena vizuri. Hebu soma mtu wa Mungu.
Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye hai, lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo?
Rudia tena.
Kumbukumbu na mlango wa 4 mstari wa 7. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Liko taifa gani kubwa kama wewe Warundi lio karibu na Mungu wao? Liko taifa gani kubwa kama wewe Eva, wewe Mage, kama watoto wa Nayothi? Na tunakwambia kwamba kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao kama Bwana Mungu wetu alivyo kila tumwitapo.
Amina.
Liko taifa gani kubwa kama hili la watoto wa Nayothi, ambalo Mungu wetu aliye karibu na sisi, kila tumwitapo yeye hufanya nini? Huitika.
Amina.
Nisema ya kwamba pamoja na maswali ambayo unayo moyoni, wewe Mungu wako hayupo mbali, yupo karibu. Wewe mwite, maana ataitika.
Amina.
Amina. Amina.
Anasema kwamba liko taifa gani lililo Mungu mkuu, taifa gani kubwa kama hili ambao Mungu wao aliyo karibu nao? Liko taifa gani kama hili, kama sio wewe na mimi mchana wa leo?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Liko taifa gani kubwa kama hili la Nayothi mchana wa leo, kama wewe uliopo hapa mchana wa leo?
Amina.
Liko taifa gani kubwa kama hili? Halipo. Ambao Mungu wao yu karibu nao kila wamuitapo.
Amina.
Amina.
Kwa nini uchoke? Neno la Mungu liko wazi, mtu wa Mungu. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Anasema ya kwamba liko taifa tena gani kubwa kama hili? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambalo Mungu wao hayupo nini? Hayupo mbali. Huyu Mungu wetu sio Mungu wa bahari, hapana. Ni Mungu wa Eliya aliyeshusha moto.
Amina.
Amina. Amina.
Nakwambia kwamba Eliya na manabii wa Baali walifanya mashindano, ushindani wa kusema ya kwamba leo tuonyeshe ya kwamba ni Mungu yupi aliye Mungu wa kuabudiwa. Wanabii wa Baali wakaandaa madhabahu, wakasema ya kwamba tunaandaa madhabahu yao, tutakapoita Mungu, huyo Mungu atakayeshusha moto ndiye Mungu ambaye atakayeabudiwa. Wakaanza wao na madhabahu yao, wakaandaa madhabahu hapo, wakaanza kuita Mungu, Mungu, Mungu ambaye sio taifa kubwa walio karibu na wao, Mungu wao tofauti na Mungu wetu. Walimuita Mungu, walimuita Mungu bora, walimuita Mungu bora, walimuita Daudi kwamba jitane tena, aonekane mwamsheni kalala, lakini Mungu wetu yeye halali. Eliya akaandaa madhabahu yake hapo, akaandaa madhabahu ikawa tayari, akasema ya kwamba na ijulikane ya kwamba yupo Mungu wetu mkuu aliye karibu na sisi. Huyu Mungu alishusha moto, ikajulikana yupo Mungu wa Eliya.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikajulikana ya kwamba yupo Mungu ambaye halali wamwite, maana Eliya aliyomuita na Mungu alishusha moto, ikajulikana Mungu wa Eliya ndio Mungu wa kuabudiwa.
Ndio. Amina. Amina.
Mungu aliye karibu na watu wake ndio Mungu tunayemuomba.
Ndio. Amina.
Mungu wetu ni Mungu anayelala, hapana. Ni Mungu anasema ya kwamba tumuite. Ndio maana anasema ya kwamba tumuite. Maana wale wa Baali walimuita hakusikia, na ni Mungu ambaye ana masikio.
Kwa nini uchoke mama ulioko mahali hapa? Kwa nini uchoke kukata tamaa, mtu wa Mungu, mchana wa leo? Kwa nini ujiulize maswali ambayo yanakunyima usingizi? Wewe mwite Bwana, majibu yako yapo.
Amina.
Majibu yako yapo, mwite tu kwa moyo wako wote, tafute kwa bidii, naye ataitika.
Amina.
Maana ni taifa gani hilo kubwa kama hili ambalo Mungu wao aliyo karibu na wao, kila wamwitapo Mungu wao husikia.
Hakuna.
Mungu halali, usikate tamaa, mtu wa Mungu.
Amina.
Usichoke na kuona ya kwamba naweza Bwana kanisahau. Hapana, Mungu yuko karibu na wewe. Maswali ya majibu yako yako kwake, atayajibu.
Amina. Amina.
Majibu au maswali ya majibu yako hayapo kwa mganga wa kienyeji, hapana. Tena maswali kuhusu ndoa yako anayo Mungu. Kuhusu uchumi wako, maswali yale anayo Mungu. Kuhusu afya yako, maswali yote hayo anayo Mungu. Kuhusu fedha za wako, ada, kuhusu kodi ya nyumba, maswali anayo Mungu. Kuhusu elimu yako, maswali anayo Mungu. Wewe mwite Mungu tu ili ataitika na kuonyesha mambo makubwa usiyoyajua.
Amina.
Je, itakuwaje? Hivi mimi nipo siku nitakumbatia mtoto, mbona umri unasonga mbele. Wewe mwite Bwana. Maswali kama hayo ndio Mungu anasema ya kwamba Mungu anajibu maswali kama hayo. Mungu aliye karibu na taifa kama hili. Bwana Yesu asifiwe. Aliye karibu na wale wote wamwitao. Ni taifa gani kuu kama hili ambalo Mungu wetu unapomuita, Mungu husikia na kuitika? Mwambie mtu jirani yako, ni taifa gani kubwa kama hili ambao Mungu wetu aliyo karibu na sisi? Sijasikia, unamuogopa? Mwambie tena nikae akilini, yale maswali na yale huzuni yaondoke, alitie nguvu tena mchana wa leo. Mwambie tena taifa gani kubwa kama hili ambao Mungu wao aliyo karibu na wao. Hey, kila umwitapo anafanya nini? Anasitika. Mungu unapomuita anaitika. Mungu unapomuita anafanya nini?
Anaitika.
Ila wewe na mimi tuite tu, mwite tu, ita tu, ita tu, ita tu mpaka aitike.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo aliyofanya huyo kipofu, yeye aliita. Kelele, yeye aliita. Mafungua mwalimu, yeye aliita. Sijui hivi, yeye aliita. Sijui nataka kwenda kanisani kuna nini, wewe muite Bwana. Unafunga unaanza kufunga, akiwa na matokeo, wewe muite Bwana. Tena leo tunataka kanisani, wewe muite Bwana. Tena kwa mkeka jamani na mchoki, wewe muite Bwana. Naona kwa chini mimi siwezi, wewe muite Bwana. Maana yeye ndiye ana majibu ya maswali.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kusema ya kwamba nimeambiwa mnyong'onyea, bado maswali yatabaki hapo hapo, japokuwa ruhusa ya kumuita na kuitika ipo.
Amina.
Ndio maana Ana hakuona shida. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome Samuel wa pili 22 mstari wa 7.
Amina.
Samuel wa pili na ule wa 22 na mstari wake wa 7.
Nitasoma Samueli wa pili mlango ule wa 22 mstari wa 7 katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Katika shida zangu nalimwita Bwana, nami nikamlalamikia Mungu wangu, naye akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio chake kikaingia masikioni mwake.
Ndio. Oh.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika shida yangu nalimwita Bwana, naam nikalalamika Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Kilio changu kikaingia masikioni.
Wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alimwita Bwana
Mwake.
Kilio chake kinasikia masikioni.
Mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu inuka tena mpendwa, uwe na nguvu ya ziada tena katika kumwita Bwana. Maana majibu yako, maswali ambayo unayo, majibu anayo Bwana unapomwita. Anasema ya kwamba nilimwita Bwana nikamlilia hekaluni mwake. Maana nakwambia kwamba pamoja na yote haya yeye hakujali Penina nasemaje. Maana kuna wakati ambapo mume wake alimwambia, je, mke wangu mimi sina ile watoto hata 10, lakini kwa maana alikuwa na maswali ya moyo wake, hakujali hayo yote, alimlilia Bwana hekaluni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaonekana tunakwambia kwamba baba uko hivi na unaishi hivyo, hapana. Kuna yaliyo moyoni yapo majibu yake kwa Bwana.
Amina.
Maana yale maswali ambayo unayo, mengine wengine hawayajui.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao unayo, hata mkeo hayajui, hata mmeo hayajui, hata rafiki yako hayajui, hata mzazi wako hayajui yaliyo moyoni.
Amina.
Ndio maana Ana yeye hakujali kubembelezwa kwa mume wake Elkana, akasema ya kwamba mimi si zaidi ya watoto ngapi. Alikuwa na jambo lake na maswali ndani ya moyo wake, akamlilia Bwana hekaluni, naye Bwana akasikia, Bwana akamjibu.
Amina, amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana akamjibu. Mtu wa Mungu, mchana wa leo Mungu anataka tujifunze hivi ili tuweze kuinuka tena.
Amina.
Inawezekana ulikuwa umekata tamaa, inawezekana ulikuwa umechoka, inawezekana ulikuwa unapanga kwenda kwa waganga wa kienyeji, lakini mawazo yale yote yaondoe, wewe muite Bwana.
Amina.
Maana huko kwa waganga hakuna majibu, hawana majibu ya maswali yako. Majibu yupo kwa Mungu wetu peke yake tu. Tunasema kwamba tumuite. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ila huyo mtu ambaye alikuwa mgonjwa muda wa miaka 38 hapo kwenye birika la Bethsaida. Na Mungu anatuambia kwamba alikaa hapo, alikuwa na maswali ndani ya moyo wake, akasema ya kwamba sina mtu wa kuweza kunitupa birikani. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na maswali ndani ya moyo wake, sema ya kwamba wengine wanatangulia wanashtuka, wanaotoka na uponyaji, lakini mimi mbona sina mtu.
Amina.
Ni maswali ambayo yalimuumiza muda wa siku nyingi ndani ya moyo wake, lakini alipokutana na Bwana ambaye anayejibu maswali ya majibu yake, akuingia birikani, alimwambia chukua kitanda chako na uondoke.
Amina. Amina. Amina.
Ndio ilikuwa mwisho wa maswali yake. Alikutana na yule ambaye anayejibu maswali ambayo alikuwa akimsumbua muda wa miaka 38.
Amina.
Nitapataje mtu wa kunitupa birikani jamani? Wengine ambao wana uwezo na niwahi humo ndani, mimi itakuwaje? Lakini pamoja na maswali haya yote, Bwana wa uponyaji, Bwana anayejibu maswali yetu, alipokuja alimwambia simama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inawezekana wewe una maswali ndani ya moyo wako. Imefika wakati umechoka na kukata tamaa. Imefika wakati na nguvu ya maombi unaona ndio mwisho, maswali yanajaa moyo. Wapo watumishi wa Mungu, wapo manabii wa Mungu ambao Mungu amewaweka kwa ajili ya kuombea wale wote waliochoka, kwa ajili ya kuombea wale wote waliokata tamaa, na Mungu sikia maombi yao na Mungu wasaidia tena. Kama hupo mahali hapa, na kusihi kupita mbele ili uweze kufanyiwa maombi na mtumishi wa Mungu mahali hapa, ili Bwana akusaidie tena. Kwa hiyo kilio cha moyo wako Bwana ndio kuleta majibu. Karibu Baba kuweza kuombea taifa la Mungu.
Simama mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kunaye Mungu aliye na majibu ya maswali.
Yetu.
Yeye ndiye ana majibu ya nini?
Maswali yangu.
Hebu tulia uanze kutafakari maneno haya. Najua wakati mchungaji anahubiri nimejifunza kitu. Unaweza ukapoteza, seme hii saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii si saa unaiona?
Ndio.
Hii Unaweza ukaipoteza hata ndani kwako. Hii saa huwa haiongei. Si unajua hii saa haiongei,
Ndio.
ukaipoteza lakini ukaikosa. Wewe unaweza ukaikosa, hujui iko wapi, lakini Mungu anajua kiko wapi kile unachokitafuta.
Amina.
Kuna kitu unachokitafuta hujui kiko wapi, lakini Mungu anajua kiko wapi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza ukawa mjamzito ukajua jinsia ya mtoto, lakini haujui sura ya mtoto, lakini anayejua sura ya mtoto ni Mungu.
Amina.
Kile unachokitafuta, kile ambacho umekikosa, Mungu anajua kiko wapi. Tumeona mchungaji amesema katika Yohana hiyo sura 5 na mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Soma hapo ili ujiandae. Nataka tukuombee, lakini unajua ni wapi umechoka, ni wapi umejikuta umelala, umekaa, haujui kinachoendelea, haujui kinachofanyika, lakini Mungu amekusudia leo ili tukuombee, uinuke tena, usimame tena, uliokuwa umekata tamaa na kusema huu ndio mwisho, lakini bado leo mwisho wako. Injili ya Yohana 5:5 hadi 8. Karibu tumishi wa Mungu kusoma hapa.
Neno la Mungu linasema, basi hapo palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa kwa muda wa miaka 38,
Linasema nini? Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa mgonjwa muda wa miaka 38, naye alipomuona, sikiliza, alipomuona ule mtu amelala, nani alimuona?
naye alipomwona huyo mtu amelala, Yesu,
Nani alimuona? Yesu alimuona yule mtu, lakini yule mtu alikuwa hajamuona Yesu. Maana Yesu alijua kwamba yule mtu amelala hapo, lakini yule mtu alikuwa hajaona Yesu ambaye yuko mbele yake. Ndiyo.
naye
Mungu analo neno kwa ajili yako.
Amina, amina.
Watu wana maneno, lakini Mungu analo neno kwa ajili yako.
Amina.
Watu wana maneno, yale maneno wanayosema sio neno ambalo Mungu analosema kwa ajili yako. Watu waliona huyu mgonjwa hafai, watu walimsukuma, akitaka kuingia wanamsukuma, wanatangulia. Lakini Yesu alikuwa anaona jinsi wanavyomsukuma, Yesu alikuwa anaona jinsi wanavyomdharau, Yesu alikuwa anaona jinsi wanavyomwacha. Akamuona, akasema nataka kuwa mzima. Akamuona sina mtu, akasema mtu ndio mimi, chukua kitanda chako. Mtu aliyeko mbele yako ndio yule Yesu.
Amina.
Haijalishi ni ofisi gani, Mungu yuko katika hiyo ofisi.
Amina.
Haijalishi ni ofisi gani, Mungu yuko wapi, yuko ndani ya hiyo ofisi.
Amina.
Nataka nipite mbele tuombe kwa pamoja. Inawezekana umeshindwa. Unajua wakati wa mateso hata kuomba mtu anashindwa kuomba. Unaomba maombi tu tu. Hauna maneno ya kuongea, hauna vya kusema. Ulikuwa na maneno ya kuongea, unashindwa kwa sababu ya uchungu ulionao, unashindwa kwa sababu ya maumivu unayoyapata. Kuna kijana wangu sitaki kumsema, yuko humu anajijua. Vyeti vyake vya chuo vilipotea. Sitaki kumsema, yuko humu anaelewa na ananisikia. Vilipotea sehemu ambayo hakuwezi kupotea kitu. Alikuta bahasha alizokuwa anaweka ndani zile vile vyeti zimebaki zenyewe. Vyeti vimetolewa ndani ya bahasha. Alitafuta na kutafuta, alikuja akasema sijui vimeenda wapi. Tumetafuta nyumba nzima, mwezi mzima nimetafuta. Nikamwambia leta zile bahasha ambazo umeweka ndani.
Mtoto kwa damu ya Yesu. Simama kwa ajili ya ubinti, jibu maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akafanya njia kwa ajili yako. Kila laana yoyote iliyosimama kwako, iliyosimama ndani ya maisha yako, ishindwe katika jina la Yesu Kristo. Onekana kwa ajili ya mtoto, acha Bwana kuonekane. Bwana akakuwa katika kusudi lako, akakuwa katika mapenzi yako kwa jina la Yesu Kristo. Simama kwa ajili ya watoto, simama kwa ajili ya ubinti, badilisha maisha yake, badilisha status yake katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni hai, hakuna kuombaye wewe na akashindwa kujibiwa. Ila yoyote aliye kwako Bwana hujibiwa. Jibu mahitaji yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akajibu mahitaji yako, Bwana akajibu maswali yako katika jina la Yesu Kristo. Haya, Yesu jibu mahitaji ya Baba, kile anacholia kwako wewe, unajua anachokitafuta, wewe unajua kilichopotea, wewe unajua kilichoharibika, wewe unajua ambacho kimekufa. Yesu, fufua sasa, inaachilie Bwana akafanye kitu kwako katika jina la Yesu Kristo. Haya, Bwana akafanye kitu ndani ya maisha yako. Afufue uchumi wako, afufue kila lolote lililoharibiwa na adui, afufue lolote lililosambaratishwa na adui katika jina la Yesu Kristo. Bwana abadilishe historia ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo, katika kazi yako, katika ndoa yako, katika familia yako, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana fanya njia kwa ajili ya ubinti. Wewe unajua maswali aliyo nayo ndani ya moyo wake. Baba, ninaachilia neema yako ya kimungu inayofanyika. Bwana, ulisema ni mwaka wa kubadilisha majina, badilisha jina lake katika jina la Yesu Kristo hai. Wewe ni Bwana unayesema amefika katika madhabahu yako kama yule mgonjwa mwenye miaka 38. Yesu ulimuona hapa, muone huyu baba Bwana Yesu, muone huyu baba katika madhabahu hii. Yesu akajibu mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana alete uzima mpya ndani yako, ondoe roho ya magonjwa, ondoe roho ya magonjwa, ondoe roho ya umaskini, ondoe roho ya kufa kufa katika jina la Yesu Kristo. Fufua Bwana, Baba, ondoa na laana yoyote ambayo iliyoingia ndani ya maisha yake. Fufua uchumi wake, fufua mwili wake, fufua maisha yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu ambaye unayejibu, leta kitu kipya ndani ya maisha yake, leta kitu kipya ndani ya ndoa yake kwa jina la Yesu, ndani ya kazi yake. Yesu, badilisha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akakuonekanie, Bwana akafanye jibu kwako, Bwana akafanye jibu ndani ya maisha yako. Hali yoyote magonjwa ondoka katika jina la Yesu, katika biashara yako Bwana akubadilishie, akakuweke kuwa juu. Bwana onekana kwa ajili ya mtoto. Bwana, kila hila zote za giza kwake shindwe katika jina la Yesu. Ni mama msaidie na mume wake na ofisi yao. Yesu, fanya vitu vipya ndani ya maisha yao kwa jina la Yesu Kristo. Inahitaji simama kwa ajili ya watoto, acha walindwe na wewe, acha watetee na wewe maisha yao. Bwana akayalinde katika jina la Yesu Kristo. Ninamwombea huyu baba, badilisha maisha yake, kila hila za giza, kila vita na mashambulizi ya giza dhidi yake ushinde katika jina la Yesu. Simama naye Bwana na kuendelea kumuonekania maswali yake, Bwana ukayajibu katika jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu, tumwambie Bwana akafanye kitu kwa ajili ya kanisa hili. Kuna jambo ambalo Bwana ameonyesha, roho ya kuchafua watu, roho ya kuchafua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mipango inayopangwa kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuchafua, kwa ajili ya kukuchafua, shindwe, akachafuke yule ambaye anayetaka kukuchafua wewe, akaharibikiwe yule ambaye anayetaka kuharibikiwe wewe, katika jina la Yesu Kristo. Rudisha mapigo yanapotoka, rudisha uharibifu mahali unapotoka, rudisha laana mahali inakotoka. Kila yeyote anayetaka kukuharibu, kila yeyote anayetaka kukuchafua, mwambie Bwana achafuke yeye, akaharibikiwe yeye. Omba katika jina la Yesu Kristo. Omba kila uharibifu wote unaokuja kwako, kila uchafu wote unaokuja kwako, kila uharibifu wote unaokuja kwako, kila laana yoyote inayokuja kwako.
Kristo na wote kwa